Kikubwa ni kujua majukumu yako, pia nakuwa na ustahimilivu kwa sababu mpira ni mchezo wa changamoto, ni mchezo kidogo ambao unakuwa na challenge, unakuwa na upo tough kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kutuliza akili yako na kujituma uwanjani, pia kujua majukumu yako na timu kiujumla. Yeah.
Watu wanajiuliza uimara wako mpaka Taifa Stars kwenye klabu yako unaendelea kupata nafasi, kitu gani ambacho binafsi kinakusaidia kuweza kufika pale?
Kikubwa ni kuaminiwa kwa sababu mimi mwenyewe najiamini. Kwa hiyo kikubwa ni kuaminiwa na kupata nafasi. Kwa hiyo chochote unaweza kufanya kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. So chochote unaweza kufanya na mtu akaona ubora wako ama udhaifu wako. Kwa hiyo ni kuaminiwa na kupewa nafasi.
La kumalizia, mnaenda kucheza na Simba dabi ya Kariakoo, shauku yako ikoje kama mchezaji?
Shauku, sote wachezaji tuna shauku kubwa kwa sababu ni mchezo ambao utatuonyesha njia sasa ya ubingwa. Kwa hiyo kila mchezaji yupo na shauku na kila mchezaji anataka kusaidia timu kuhakikisha tunapata furaha kiujumla.
Vipi kuhusiana na mchezo wa Rivers United katika robo finali kwa upande wa kimataifa?
Tumepokea draw. Kwa hiyo kikubwa ni focus na pia kuongeza jitihada kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora, mpaka kufika pale pia ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni kuonyesha umtimamu wetu, pia kuonesha umoja wetu sababu kunahitaji umoja sehemu kama ile.
Shukrani.
Asante sana. Kikubwa ni kujua majukumu yako, pia nakuwa na ustahimilivu kwa sababu mpira ni mchezo wa changamoto, ni mchezo kidogo ambao unakuwa na challenge, unakuwa na upo tough kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kutuliza akili yako na kujituma uwanjani, pia kujua majukumu yako na timu kiujumla. Yeah.
Watu wanajiuliza uimara wako mpaka Taifa Stars kwenye klabu yako unaendelea kupata nafasi, kitu gani ambacho binafsi kinakusaidia kuweza kufika pale?
Kikubwa ni kuaminiwa kwa sababu mimi mwenyewe najiamini. Kwa hiyo kikubwa ni kuaminiwa na kupata nafasi. Kwa hiyo chochote unaweza kufanya kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. So chochote unaweza kufanya na mtu akaona ubora wako ama udhaifu wako. Kwa hiyo ni kuaminiwa na kupewa nafasi.
La kumalizia, mnaenda kucheza na Simba dabi ya Kariakoo, shauku yako ikoje kama mchezaji?
Shauku, sote wachezaji tuna shauku kubwa kwa sababu ni mchezo ambao utatuonyesha njia sasa ya ubingwa. Kwa hiyo kila mchezaji yupo na shauku na kila mchezaji anataka kusaidia timu kuhakikisha tunapata furaha kiujumla.
Vipi kuhusiana na mchezo wa Rivers United katika robo finali kwa upande wa kimataifa?
Tumepokea draw. Kwa hiyo kikubwa ni focus na pia kuongeza jitihada kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora, mpaka kufika pale pia ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni kuonyesha umtimamu wetu, pia kuonesha umoja wetu sababu kunahitaji umoja sehemu kama ile.
Shukrani.
Asante sana. Kikubwa ni kujua majukumu yako, pia nakuwa na ustahimilivu kwa sababu mpira ni mchezo wa changamoto, ni mchezo kidogo ambao unakuwa na challenge, unakuwa na upo tough kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kutuliza akili yako na kujituma uwanjani, pia kujua majukumu yako na timu kiujumla. Yeah.
Watu wanajiuliza uimara wako mpaka Taifa Stars kwenye klabu yako unaendelea kupata nafasi, kitu gani ambacho binafsi kinakusaidia kuweza kufika pale?
Kikubwa ni kuaminiwa kwa sababu mimi mwenyewe najiamini. Kwa hiyo kikubwa ni kuaminiwa na kupata nafasi. Kwa hiyo chochote unaweza kufanya kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. So chochote unaweza kufanya na mtu akaona ubora wako ama udhaifu wako. Kwa hiyo ni kuaminiwa na kupewa nafasi.
La kumalizia, mnaenda kucheza na Simba dabi ya Kariakoo, shauku yako ikoje kama mchezaji?
Shauku, sote wachezaji tuna shauku kubwa kwa sababu ni mchezo ambao utatuonyesha njia sasa ya ubingwa. Kwa hiyo kila mchezaji yupo na shauku na kila mchezaji anataka kusaidia timu kuhakikisha tunapata furaha kiujumla.
Vipi kuhusiana na mchezo wa Rivers United katika robo finali kwa upande wa kimataifa?
Tumepokea draw. Kwa hiyo kikubwa ni focus na pia kuongeza jitihada kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora, mpaka kufika pale pia ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni kuonyesha umtimamu wetu, pia kuonesha umoja wetu sababu kunahitaji umoja sehemu kama ile.
Shukrani.
Asante sana. Kikubwa ni kujua majukumu yako, pia nakuwa na ustahimilivu kwa sababu mpira ni mchezo wa changamoto, ni mchezo kidogo ambao unakuwa na challenge, unakuwa na upo tough kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kutuliza akili yako na kujituma uwanjani, pia kujua majukumu yako na timu kiujumla. Yeah.
Watu wanajiuliza uimara wako mpaka Taifa Stars kwenye klabu yako unaendelea kupata nafasi, kitu gani ambacho binafsi kinakusaidia kuweza kufika pale?
Kikubwa ni kuaminiwa kwa sababu mimi mwenyewe najiamini. Kwa hiyo kikubwa ni kuaminiwa na kupata nafasi. Kwa hiyo chochote unaweza kufanya kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. So chochote unaweza kufanya na mtu akaona ubora wako ama udhaifu wako. Kwa hiyo ni kuaminiwa na kupewa nafasi.
La kumalizia, mnaenda kucheza na Simba dabi ya Kariakoo, shauku yako ikoje kama mchezaji?
Shauku, sote wachezaji tuna shauku kubwa kwa sababu ni mchezo ambao utatuonyesha njia sasa ya ubingwa. Kwa hiyo kila mchezaji yupo na shauku na kila mchezaji anataka kusaidia timu kuhakikisha tunapata furaha kiujumla.
Vipi kuhusiana na mchezo wa Rivers United katika robo finali kwa upande wa kimataifa?
Tumepokea draw. Kwa kikubwa ni focus na pia kuongeza jitihada kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora, mpaka kufika pale pia ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni kuonesha utimamu wetu, pia kuonesha umoja wetu, sababu kunahitaji umoja sehemu kama ile.
Shukrani.
Asante sana.